Baada ya kupekecha pekecha, jicho letu likatua kwa Pantev. Tukasema hawa wa Gaborone, sisi hawa tunawamudu kabisa. Tukagonga hodi pale, tukawaambia bana, tupeni ya kocha. Fidia, sijui pula shilingi ngapi? Wa, tukamchukua mwalimu. Kwa muda mfupi aliyofanya kazi Afrika inakuonesha yeye ni mwalimu wa namna gani. Amecheza ligi ya Cameroon, amechukua ubingwa 23 24, akaondoka akaenda Botswana 24 25, akachukua ubingwa tena. It's very rare kocha akachukua ubingwa back to back kwa nchi mbili tofauti. Ndugu zanguni, hili sio swala la kawaida hata kidogo. Huyu ni meneja wa viwango vya hali ya juu mno. Walimu wote akitoka nchi moja kwenda nchi nyingine, atakapofika lazima ana struggle kwanza, lakini huyu mwalimu ametoka Cameroon amekwenda Botswana, mwaka uliofuatia amechukua ubingwa. Tukasema huyu mwalimu ana kitu cha maana na ana kitu cha ziada kweli kweli, huyu atatufaa.